Mheshimiwa Mariro. Sasa wewe Mariro, hiyo hospitali ya JM imetengenezwa 48%, yani imefika karibu nusu. Sasa ile nusu ingine, mi namwambia gavana hapa, sasa wewe pesa yako, si ndio? Watu wa Nyandarua hoye, wacha msikie vizuri. Mimi namwambia gavana huyu bwana Badilisha, sasa ile pesa ungetumia kwa hiyo hospitali, sasa uende ufanye kazi ingine. Hiyo hospitali mimi nitatengeneza, nitamaliza, nitaweka equipment, nipatie watu wa hapa Nyandarua waendelee na kazi yao. Tunaelewana? Nyandarua tumeelewana? Naambiwa ya kwamba imebaki karibu milioni 700, 800. Sasa hiyo kazi mimi kuanzia next week huyu Mariro atakuwa hapa apange, tuhakikishe tumekamilisha hiyo hospitali, kwa sababu watu wa hapa Nyandarua wanahitaji hiyo hospitali. Watu wa Nyandarua tumeelewana? Tumeelewana? Jambo la tatu, nataka mnisikize vizuri. Jambo la tatu, kwa sababu nimesema nimekuja hapa Nyandarua mambo ya maendeleo. Kuna siku tutakuja mambo ya siasa, leo ni mambo ya maendeleo. Neguo kana tiguo? Jambo la tatu, watu wa Nyandarua muliniambia ya kwamba vile counties zingine kuna university, mulisema munataka university ya watu wa Nyandarua County. Ni sawa ama si sawa bwana? Sikizeni, mimi na hawa viongozi wenu, Ijumaa iliyopita mimi niliidhinisha University ya Nyandarua na gazette notice imetolewa, na sasa mtakuwa na University ya Nyandarua County kuanzia mwezi wa 9. Wanafunzi wataingia katika University ya Nyandarua hapa Nyandarua County. Nyandarua hoye! Nyandarua hoye! Mnasema tuendelee na hiyo kazi hiyo ya university? Mimi nauliza nyinyi, hawa viongozi wenu walikuja wakaniambia ya kwamba nyinyi ndio mmesema mnataka university. Ni nyinyi mliwatuma ama ni kunipanga walikuja kunipanga? Nyinyi ndio mliwatuma? Hebu nione wale wanasema nyinyi ndio mliwatuma. Very good. Jambo la nne, mimi nimefika hapa Nyandarua. Sawa sawa. Tulikubaliana na nyinyi ya kwamba wakati tunapanga mambo ya maendeleo ya Kenya, vile vile tupange mambo ya maendeleo ya biashara, biashara ya kina mama, biashara ya kilimo, na hakuna vile tunaweza kuendesha kilimo na mapato ipatikane vizuri kilimo kama hakuna soko ya kupeleka mazao yetu ya kilimo. Ni kweli ama si kweli? Sababu hiyo hapa Nyandarua saa hizi serikali ya Kenya tunajenga soko 8 mpya na ingine 2. Mimi nafanya procurement ndio tuhakikishe ya kwamba hii Nyandarua na mazao yenu inapatikana soko mahali mnaweza kuuza mazao yenu. Huyu Kiarao mjumbe wenu atawaambia hapa Mirangini soko karibu inakamilika, imefika 65%. Kule Kasuku soko tunafanya procurement. Kwa haraka soko inaendelea. Mimi naenda leo kuanzisha soko ya engineer. Ile soko ingine ya Ndaragwa inaendelea, ya maili 10 inaendelea. Mimi nawaambia watu wa Nyandarua, kabla ya mwisho wa mwaka huu nitakuwa nimekamilisha soko 8 ya Nyandarua, ndio wafanye biashara waendelee kufanya biashara mahali kuna usafi, mahali kuna maji, mahali kuna stima, ndio kazi iendelee. Tumekubaliana watu wa Nyandarua? Nyandarua hoye! Nyandarua hoye! Jambo la mwisho ni maneno ya barabara, si ndio? Maneno ya nini? Maneno ya barabara. Tulikubaliana na nyinyi watu wa Nyandarua ya kwamba hapa Nyandarua imesumbuliwa sana kwa sababu ya mvua, kwa sababu nyinyi ni wakulima, barabara zilikwama.
Kwa miaka miwili barabara nyingi zilikwama, ni kweli ama si kweli? Sasa mimi nawatangazia hivi, tumemaliza kazi ya kupanga uchumi wa Kenya. Pale tulikuwa na madeni mengi, nimepanga mambo ya uchumi, uchumi sasa imedhibiti. Sasa ni kazi yangu kuja kumalizia nyinyi barabara zenu. This week tumetoa pesa milioni 958 hapa Nyandarua, na huyu bwana Mbugua, wewe Mbugua, Mbugua simama hapo juu. Si huyu Mbugua anatoka hapa Nyandarua? Huyu PS wangu wa mambo ya barabara. Sasa wewe bwana Mbugua, hii barabara ambayo tulianzisha hapa ya Captain Wanjohi Ndunyu Njeru, contractor arudi pale akamilishe hiyo barabara, kwa sababu ni ahadi yangu kwa wananchi wa hapa Nyandarua. Vile vile ile barabara nilianzisha kule ya kutoka Engineer kwenda Mbiginano all the way Gashara, hizo barabara zote mpaka Mbirithi, hiyo barabara yote mimi nimekupatia amri kilomita 40 ikamilike. Mimi nilikuja hapa nikawaambia barabara ya kutoka hapa Ol Kalou kwenda Silanga pale kwenda mahali inaitwa mpaka ifike Boiman. Hiyo barabara contractor anaendelea, lakini anaendelea pole pole. Sasa nitamkaza ndio akamilishe hiyo barabara. Watu wa Boiman, watu wa Oljororok na watu wa Ol Kalou wahakikisha kwamba hiyo barabara yao inapitika. Watu wa Nyandarua tumekubaliana? Neguo kana tiguo? Jambo la mwisho, mliniambia ya kwamba nipange mambo ya kilimo sawa sawa. Ile bei ya mbolea mlikuwa mnalipa 5,000 6,000, sasa tumepunguza bei yake ni 2500 kwa sababu tunataka wakulima wetu wapate bei nafuu ya mambo yao ya kilimo. Mambo ya maziwa tumepanga sawa sawa. Mambo ya kahawa bei imepanda. Mambo ya chai bei imepanda. Na kwa sababu tunataka kuhakikisha kwamba kilimo inatusaidia kuzalisha uchumi na kuweka pesa kwa mifuko ya wananchi. Watu wa Nyandarua, mimi nataka niwaulize. Sawa sawa. Hii kazi mnataka iendelee ama isiendelee? Tuendelee ama siendelee? Wale wanasema tuendelee na kazi nione kwa mkono. Na mimi nawauliza, ngojea boss. Mimi nawauliza, si nyinyi ndio mlinipatia nafasi ya kuwa kiongozi wa taifa hii? Si kura zenu ndio ilinifanya nikakuwa rais? Na si mlinipatia kazi ya kusomesha watoto, ya kupanga stima, ya kupanga soko, ya kupanga mambo ya barabara, ya kuhakikisha kwamba maendeleo inapatikana? Si nyinyi ndio mtasahihisha hiyo kazi baada ya miaka 5? Basi tukae chonjo, kila mtu afanye kazi yake bwana. Kama wewe ni MCA, fanya kazi yako. Hawa watasahihisha kazi yetu baada ya miaka 5. Kama wewe ni mbunge, fanya yako. Kama wewe ni gavana, fanya yako. Mimi kama rais nitafanya yangu na hawa wananchi wataamua baada ya miaka 5. Neguo kana tiguo? Iko makosa hapo? Si nyinyi ndio walimu wa kusahihisha? Si mtajua nani hajafanya kazi? Si mtajua nani amefanya kazi? Ama namna gani watu wa Nyandarua? Iko shida hapo? Si nyinyi ndio kusema? Si nyinyi ndio kuamua? Na mimi niko chonjo mbaya sana. Hii kazi mmenipatia nitainyorosha, mtashangaa. Tumekubaliana? Mwisho, mimi nawaambia kuna watu hapa mambo ya kwari wanasema iko shida hapa Kware. Hii Kware iko shida gani kwa hii Kware? Hii Kware iko na shida? Mnataka ishughulikiwe? Nani anajua matatizo ya hii Kware? Haya. Gavana aniambia kuna shamba ya county. Ati kuna land grabbers wameenda pale wakajigawanyia hiyo shamba. Sasa wewe bwana county commissioner, wewe kama mfanyikazi wangu hapa, county commissioner, mimi nataka uchunguzi mara moja, unipatie report kwa wiki 2.
Mambo ya grabbing, kama kuna shamba ya serikali ama ya county imechukuliwa, munieleze. Club grabbers wote tuwaambie mali ya umma si mali ya mtu binafsi, na kama wamechukua na kimabavu ama na kwa ukora, hiyo maneno tutafutilia mbali, shamba irudi ya wananchi wa Nyandarua County. Neguo, tumeelewana jameni? Mnasema tuendelee na kazi? Mnasema tuendelee na kazi? Wale wanasema tuendelee na kazi nione kwa mkono. Wale wanasema tuendelee na kazi. Basi mimi sitaki kusema kuzidi hapo. Mimi nimefurahi sana kufika hapa, na mimi nataka tuelewane, tuendelee pamoja. Hapa niko na naibu wangu, naibu wa rais Profesa Kithure Kindiki awasalimie.
Ol Kalou oye!